Hoye! Kiambu hoye! Ndio mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, si ndio? Mimi nimesema hawa wananchi, nyinyi ndio mnatuchagua, si nyinyi ndio mnachagua MCA, si nyinyi ndio mnachagua mbunge, si nyinyi ndio mnachagua governor, si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Nyinyi ndio mnachagua. Niwaulize wana Kiambu, si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama namna gani? Kwani mtu anachaguliwa kwa sura? Kwani mtu anachaguliwa kwa kabila yake? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ya urembo? Si mtu anachaguliwa na kazi yake? Ndio mimi nimesema Kenya itabadilishwa na viongozi wenye maono, wenye mpango, wenye sera, wenye ajenda. Ndio Kenya yetu hii itabadilika. Kama mtu hana maono, kama mtu hana mpango, kama mtu hana sera, hakuna vile Kenya inaweza kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio hata nawaambia wale wanajaribu kushindana na sisi, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni fitina, wacheni mambo ya upuzi. Tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango. Hawa wa Kenya ni watu wenye akili, wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango, nani yako na sera, nani hana sera, nani yako na ama ni aje? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize wana Kiambu, wana Kiambu, si wale watu wa jamaa wanashindana sisi tumewasikia kama wanaongea mambo ya watu, wanaongea sijui Kasongo, sijui must go, sijui Ruto, sijui nani. Mimi nawaambia wale jamaa, my friends, tafuteni sera. Ruto si sera, Kasongo si sera, one term si sera. Waambie hao wananchi ni nini mtafanya tofauti kutoka ile tunafanya. Wacheni upuzi na vitimbi bwana, ama namna gani? Nimesikia sikia bwana, wacha niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Sikizeni, wale majamaa wanasema wako na shida na William Ruto. Mimi nawaambia wale majamaa, kama mko na shida na William Ruto, hiyo ni mambo personal, hiyo tutaenda kusort out kando. Mambo tunataka kuongea ni mambo ya Wakenya milioni 40, 55. That is the conversation we want to have. We want to have a conversation, not about a person, not about an individual, not about a community. We want to have a conversation about 55 million Kenyans from all communities, all religions, all regions. That is what is at issue. That is the issue. Don't tell us about William Ruto. Tell us about your plan. Kwa sababu William Ruto is an individual. And for your information, it is said, simple minds discuss individuals. Average minds discuss events. Serious minds discuss issues and programs and ideas and agendas. That is what Kenya is looking for. Kenya hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? That is why mimi nasimama hapa kwa sababu nyinyi watu wa Kiambu mlinipigia kura. Ni kweli ama si kweli? Na mkaniambia kazi yangu ni gani? Mliniambia niende nitengeneze uchumi. Ni kweli ama si kweli? Uchumi ilikuwa imezama, leo ile exchange rate ilikuwa imefika 165, saa hii ni 128, 129. Ni kweli ama si kweli? Muliniambia niende ninyoroshe kilimo. Leo watu wa kahawa wanapata pesa zaidi, watu wa chai wanapata pesa zaidi. Tumezalisha mahindi ya kutosha taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Muliniambia nipange mambo ya watoto, masomo ya watoto wetu. Leo tumejenga madarasa 23,000.
Nimeajiri walimu 100,000. Nimeweka mpango ya watoto wa university na TVET kusoma. Ni kweli ama si kweli? Muliniambia niende nipange mambo ya matibabu. Leo tuko na watu milioni 30 wamejiandikisha kwa SHA. Tumehakikisha ya kwamba mambo ya matibabu sio starehe ya matajiri tena, ni haki ya kila Mkenya. Si ndio kazi mlinipatia? Si ndio kazi mlinipatia? Si nitakuja hapa mtasahihisha mtani yangu? Ile ya uchumi si mtasahihisha? Ya kilimo si mtasahihisha? Ya masomo si mtasahihisha? Ya matibabu si mtasahihisha? Alafu nyinyi watu wa Kiambu mtasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Hiyo mtihani nimepita ama sijapita? Si namna hiyo? Mimi nawauliza wale wengine, wacheni upuzi bana. Kujeni ambia hao watu ni nini mtawafanyia. Hiyo one term Kasongo sijui nini haiwezi kubadilisha Kenya. Sisi tunataka tusonge pamoja. Tumekubaliana? Kiambu tumekubaliana. Mko steady, mko chonjo, mko mbele, tuko pamoja. Hebu nione wala anasema tuko pamoja. Hey, mko chonjo mbaya sana. Mko chonjo mbaya sana. Sasa niko na viongozi wengi hapa. Niko na mheshimiwa wa Mashukuru. Wapi nduru ya Mashukuru? Songa kidogo.
Asante kwa kuja hapa. Haya kidogo. Your Excellency, hapa tuko mpaka ya Kabete na Kikuyu. Kwa hivyo hizi nyumba ambazo tunajenga zitafaidi wana Kabete na zifaidi wana Kikuyu na mwananchi wote wa hii Kenya. Nataka niwaulize watu wa Kabete na Kikuyu, harambee! Harambee! Tunaambia president wetu namna gani? Tunamwambia namna gani? Your Excellency, wacha nikuambie, Kabete na Kikuyu tunasema two term, na tuko nyuma yako kwa sababu yale ambayo uliahidi unayatimiza. Tulipokuwa tunapiga campaign, ulisema utajenga affordable housing, tunaziona hatuzioni? Ulisema utajenga masoko, tunaziona hatuzioni? Kwa hivyo kazi ambayo uliahidi tunaiona na unaitenda, na ndiposa tunasema two term. Harambee! Harambee! Karibu sana Your Excellency.
Aya. Top shota, top shota. Top shota, top shota. Harambee! Harambee! Your Excellency, wahenga walisema chema chajiuza. Angalieni chema chimejiuza. Umetujengea manyumba, umetujengea masoko, youth umewapatia nyota. Tuko hapa kukuambia Your Excellency, sisi kama watu wa Kiambu, sisi ni watu wa tuta. Tuonyesheni tuta. Wana Kiambu oye! Oza oza! Oza oza! Soko tunayo, nyumba tunazo, barabara tunazo.